Naam, leo umepata matokeo dhidi ya Pamba goli 4. Matokeo hayo umeyapokeaje? Maanake mlikuwa mmetaja kushinda magoli mengi na leo 4G imesimama.
Cha kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu, bila yeye nisingefika hapa. Na Mwenyezi Mungu huyo ndo amefanya tumekutana wote kwa pamoja. Kama nilivyoongea mechi iliyopita, tulishinda goli 1 na nikazungumza kitu kimoja kwa mashabiki wote, nikasema jamani, hii ni game na kama ni game bado kuna mechi nyingi za kucheza. Umeelewa? Mechi iliyopita nilishinda goli 1 nikapata pointi 3. Mechi ya leo nimeshinda goli 4, nimeondoka na pointi 3. Kwa hiyo hii ni game na kama ni game, mimi nimesema Yanga ni timu kubwa. Yanga kama ni timu kubwa, unavyoona umati wote, hatukujali siku gani, leo ni Jumatano, watu ni siku za makazi, lakini watu wameacha makazi yao wamekuja kusupport timu yao Dar es Salaam Young Africans. Hii ndio timu ambayo tuko naitaka. Nilisema kitu kimoja, siku zote unapocheza naye, unaocheza na mpinzani wako, kumbuka yule ni binadamu. Mwenyewe na nyama vile vile. Kwa hiyo akiingia katika mfumo, mimi sichagui goli ngapi nafunga, nimefunga goli 4, amejitahidi, amepambana, lakini amecheza goli 4 na kama ni goli. Kwa hiyo yote kwa yote naomba nizungumze kitu kimoja. Hii Yanga kama Yanga itabaki kuwa Yanga. Na ningependa wa ndugu wa ndugu wa nili wa
Tuendelee.
jamani, hey guys, hey, sawa, oa jamani. Oa sawa, naomba msikilize kitu kimoja. Jamani, naomba msikie kitu kimoja ndugu wa vyombo vya habari. Nasemaje? Sisi wana Yanga, mashabiki wote, umeona East Africa yote, umeelewa? Sisi timu yote tutakutana na sisi. Ikija kinizamu, tutacheza naye kinizamu. Ikija kama matukio ya kutumwa, basi sisi tutamfunga kama inavyotakiwa. Hii ni Yanga, itabaki kuwa Yanga. Leo Pamba ni watani wangu, Pamba ni wametoka Mwanza, wamekuja hapa Dar es Salaam, wamekuja kucheza na Dar es Salaam Africans, timu kubwa. Leo nimeshinda goli 4, nimeondoka na pointi 3. Kwa hiyo hii Yanga itabaki kuwa Yanga. Yanga babu kubwa, Yanga. Yanga.
Watu wanasema leo umepata utelezi kwa Pamba.
Eh?
Watu wanasema leo umepata utelezi kwa Pamba, manake Pamba na nyie
Hapa nisikilize, hayo ni maneno na kama ni maneno atazungumza, kila mtu atazungumza maneno yake, sawa? Kikubwa ni pointi 3. Nimeshinda goli 4, nimepata pointi 3. Hii ndio Yanga. Sisi hatuna maneno, sisi ni vitendo. Umeelewa? Ndugu zangu wanacheza kesho Simba, sawa? Mimi kama mimi shabiki wa Yanga kindakindaki, sawa? Nasemaje? Yanga bingwa. Tunafanyiwa figisu figisu zote, mambo kibao tunaona.
fikisu gani hizo?
Figisu zinafanyika nje ndani, wanakodisha mpaka watu. Kuna mamluki kibao wamekuja hapa. Umesikia? Mamluki kibao kosa karibia 20 zimekuja hapa. Ili mradi kuwachanganya Yanga. Yanga haiwezi kuchanganya mtu yoyote zaidi ya Mwenyezi Mungu tu peke yake. Hii ndio Yanga tunaizungumzia. Sisi hatuna maneno, ni vitendo uwanjani. Asanteni.
Performance ya Shua.
Shoboi, yule ndio maana akaitwa Babu Kaju. Ukizungumza Babu Kaju, yani ni mfalme. Ukiachana na niliu Aucho mchezaji wa nje, lakini tukimzungumzia nani anaitwa Babu Kaju. Azam analia mpaka kesho. Wanamtaka na mwenyewe umeona. Yule atabaki kwa Babu Kaju. Asanteni.
Gamondi kwanza siku zote, sio leo, siku zote huwa anakuwa bora, lakini leo ubora uliongezeka zaidi. Na leo sio kama ulivyoona Baleke kaanza leo. Na Baleke kaanza na ameonyesha hapo uwanjani. Ameonyesha jinsi gani anapambana mbele mwalimu, na ndio maana tumepata matokeo. Kwa hiyo leo mabadiliko fulani ambayo amefanya Gamondi ndio ametusababishia leo, kama unavyoona vyuma vilikuwa viko benchi pale vimepaki. Mimi nimwambie tu mwalimu kwamba si tupo pamoja na yeye. Unajua kuna baadhi ya mashabiki wa Yanga nao vile vile wanakuwa wanaongea maneno fulani, lakini sisi tunajua kwamba nini tunakifanya. Mimi naamini mwalimu nimpongeze, leo tumepata ushindi wa goli 4 na tunahitaji magoli 4 mengine kwenye mechi inayokuja inshallah.
Safu ya ushambuliaji inaonekana kuwa butu mpaka Ibrahim Bacca anashinda.
Mwenyezi Mungu atajalia.
Unazungumziaje performance ya Baleke leo kapewa nafasi?
Kwanza Bacca anacheza namba 2 tofauti. Anacheza beki na anacheza mshambuliaji. Anasema anahitaji kiatu msimu huu, kufunga ni kawaida na sisi tunamsupport. Anacheza beki na anacheza hapa. Kwa hiyo Bacca sio shapo, yupo kwenye shapo ile safu ya ushambuliaji mbele yupo, sababu anahitaji kiatu na mwenyewe alishaizisha amesema kwamba anahitaji kiatu. Kwa hiyo Bacca sio mzuiaji tu, pia ni mshambuliaji pia.
Performance ya Baleke kapewa nafasi kaone leo.
Hasa amepambana sana mbele. Na mimi naamini kwamba kuna kitu.
Babu Kajo amekaa nje muda mrefu na leo amepata nafasi na amemaliza dakika 90. Kile ambacho amekitoa mlikuwa mnakitegemea kutoka kwake?
Ya, huu ni uwanja wake, alirudi nyumbani na ametuonyesha kwamba Shoboi ni mchezaji tofauti na watu wengine. Ni mchezaji ambaye muda mrefu anakuwa nje, lakini akiingia ndani ya uwanja unamuona kwamba nini anafanya. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri na leo alikuwa hapa kwenye uwanja wake wa nyumbani.
Timu ndogo zinaonekana sana kuwakamia nyewe mkikutana nazo.
Hii inasadifu ubora mlionao ndani ya kiwanja Young Africans.
Ya, ni timu kubwa, ni timu ngumu, wanaelewa na so hawa watu wote tuliocheza nao. Kila siku tunacheza mechi, kila mechi finali na hatuchezi, na kama unavyoona Pamba hawa kuna baadhi ya mashabiki zao wengi tumeona wakivaa jezi za Pamba, lakini tunawajua kwa upande gani, na hata bado wanasapotiwa na viongozi wa upande fulani fulani, tunaelewa. Kwa hiyo sisi tunacheza kila mechi finali tukijua tu kwamba hatuchezi na Pamba, tunacheza na timu zingine. Ken Gold hivyo hivyo tunacheza na timu zingine. Kwa hiyo nikwambie kwamba wanakuja wanapania, lakini mwisho wa siku mkubwa mkubwa chukua alama tatu, tunaangalia mechi inayokuja.
Leo mmecheza, wanasema leo mmecheza watoto wa baba mmoja, Asha na Mwajuma.
Hayo ni maneno yao tu. Sisi tunapiga kila anayekuja mbele, na hata hao vivyo watasema sijui tutakuwa watoto wa mjomba. Maana kuna watu wanakuja tunaandalia dozi yao, na wao tukiwapiga watasema watoto wa mjomba, wa shangazi. Kwa hiyo sisi kawaida yetu tunachukua alama tatu kila mechi, mtu akiongea ongea, lakini tunachukua alama tatu, tunampiga. Hatuna mtoto wa shangazi wala mtoto wa bibi. Sisi kukaa mbele.
Kituo kinachofuata ni pale Msimbazi. Hii inaashiria nini kwa kushinda leo goli 4?
Ndio mechi ambayo tunaitazama sana. Nimekuambia kwamba ni mechi ambayo inateka hisia za nchi, na hii mechi ndio mechi ambayo inafanyaje mtu anakuwa mnyonge hata mwezi. Kwa hiyo tunaiangalia hiyo mechi kuliko maelezo. Tunahitaji alama tatu kutoka kwake, tujitengezee mazingira mazuri ya ubingwa. Unapochukua alama sita kwa mtu kama sababu wadogo, sisi tunaweza kuamudu. Tunampasua wadogo, tunawapasua, na ile linajifanya ile kubwa, ukilipasua ukichukua alama sita unakuwa na nafasi nzuri ya kuchukua ubingwa. Kwa hiyo tunahitaji hiyo mechi iwe kwa mapanga, iwe kwa mvua au jua.
Wanateba.
Ya, mimi kwanza hata wachezaji wao siwafuatilie. Mimi naona wanapambana kwa miamko tu, lakini football uwanjani mimi bado sijaiona upande wao.
Kwa hiyo tarehe 19 kuna baadhi ya watu vibarua vyao vitaota nyasi kufikia saa 3 usiku.
Ya, ni swala zuri sana. Si kuna issue ambayo tunaifanya. Mimi niwahakikishie tu waandishi wa habari, Mungu akipenda mtakuja kunioji tena hiyo tarehe 19.
Mzize bana, bi moja Wydad umeiona leo?
Ni mchezaji mkubwa, kwanza thamani yake.